Biblia inasema katika maisha kuna majira. Kuna wakati wa mchana, kuna wakati wa usiku. Mhubiri anaeleza maneno haya katika kitabu cha Mhubiri 3 na fungu lile la kwanza, akisema kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa wakati na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ninapozungumza habari ya majira, walio wengi wanaweza kukubaliana nami na kukubaliana na kile ambacho mhubiri anachokizungumza, ya kwamba kila jambo lina majira yake. Wakulima wanajua hasa majira yapi ni kipindi cha kilimo na wakati gani ni wakati wa mavuno, wakati gani wa kuandaa shamba, wakati gani wa kuandaa mbegu, wakati gani wa kupanda, wakati gani wa kupalilia, wakati gani wa kuvuna. Kwa nini nimeleta maneno haya kwako wewe mpendwa mtazamaji? Vivyo hivyo pia katika maisha yako majira. Kuna nyakati utapitia changamoto. Usije ukadhani ya kwamba ndiyo mwisho wa maisha. Kuna nyakati utapitia mambo kuwa mazuri. Usisahau ya kwamba kuna nyakati pia zitakuja za mambo kuwa tofauti na vile ulivyopanga. Na ndio maana ninaungana na mhubiri anaposema kwa kila jambo chini ya jua kuna majira yake, kuna makusudi yake. Kuna nyakati fulani utapitia katika maisha ambazo kana kwamba hukufikiria unaweza kuzipitia. Usione ndio mwisho wa maisha. Kumbuka kama kwamba kila maisha au kila mwanadamu ni sawa, maisha yake ni sawa na kitabu. Kitabu kina sura nyingi. Kina sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ya kitabu. Usidhani ya kwamba maisha ulio nayo ambayo ni maumivu leo, hiyo ni sura moja katika kitabu au ni hali fulani ambayo unaweza kuipitia katika maisha, ndio mwisho wa maisha yako. Kitabu kina sura nyingi, vivyo hivyo na maisha yana mambo mengi, ila usisahau ya kwamba hayo ni majira, nayo yatapita. Kuna nyakati utapitia misiba, hayo nayo yatapita. Kuna nyakati utapitia magonjwa, hayo nayo yatapita. Ni sura katika maisha. Wakati mwingine utapitia kukataliwa, hiyo ni sura katika maisha yako, hiyo ni hali katika maisha yako, hayo nayo yatapita. Kuna nyakati utapitia vicheko, usisahau ya kwamba pia katika maisha kuna kulia. Kuna wakati utalia, lakini usisahau ya kwamba pia katika maisha kuna kucheka. Unapopitia nyakati za kucheka, usisahau kuna nyakati za kulia. Kwa nini nimesema maneno hayo? Kuna watu katika maisha wakipitia mambo magumu wanaona ndio mwisho wa maisha. Wakipitia mambo mazuri wanasahau ya kwamba kuna nyakati watapitia mambo magumu pia. Usisahau maisha yako yamejawa na kurasa nyingi ambazo kila wakati unapaswa kuzisoma. Unapopitia nyakati ngumu, ni ukurasa au ni sura ambayo unaipitia, na kitambo kidogo na wala sio mbali, inaweza kuwa hiyo sura ikapita, ukapata uzoefu mpya. Kumbuka hili katika maisha yako. Unapopitia mambo magumu, yumkini katika hayo mambo magumu Bwana anatamani ujifunze jambo fulani. Wakati Mungu ameruhusu Ayubu apitie mambo magumu, apitie changamoto za kufiwa na watoto, apitie changamoto za kukataliwa hata na mke wake, kupitia changamoto za kufilisika, kufiwa na mifugo yake, kupigwa na kupatwa na magonjwa, kupatwa na majipu mabaya, ile ilikuwa ni stepping stone ambayo Mungu aliruhusu apitie ili amkamilishe kwa jambo lililo bora zaidi. Unapopitia katika hayo mambo magumu, kumbuka ya kwamba hauko peke yako, uko pamoja na Bwana na anakuandaa kwa jambo lililo bora zaidi. Na ndio maana Biblia inasema Bwana hataruhusu tupatwe na majaribu yanayozidi viwango vya imani zetu. Ukiona Bwana ameruhusu jambo Zito katika maisha yako, amepima imani yako pia, akaona kupitia imani hii unaweza kustahimili. Bwana hatupimi imani zetu kwa kutuletea majaribu, ila anatujaribu ili akuze imani zetu. Bwana akubariki sana. Bwana na akutie moyo. Bwana nasimame pamoja nawe katika nyakati ngumu. Bwana yuko pamoja nawe katika nyakati ngumu. Bwana anataka kukuimarisha katika nyakati ngumu. Bwana anataka kukutengeneza katika nyakati ngumu. Kuwa na macho ya kiroho, mwambie Bwana, fungua macho yangu ya kiroho nione katika hili unataka nijifunze nini. Nipatie masikio ya kiroho kusikiliza sauti yako katika changamoto hii. Ni msiba, ni magonjwa, ni ndoa. Mwambie Bwana, nipatie mafunuo ya kuelewa unatamani nijifunze nini katika hili. Kila jambo Bwana atakaloliruhusu, kumbuka hili ni kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Hata kama wakati fulani tutaona ni mbaya, hata kama nyakati fulani tutaona ni jaribu zito, hata kama nyakati fulani tutaona ya kwamba ni maumivu, lakini kila kitu Bwana atakachokiruhusu katika maisha yetu, hata kama kituumize kwa kiwango gani, lakini lengo lake ni ili kutuokoa. Bwana nakubariki unapotafakari ujumbe huu kwa jina la Yesu. Amina.